Isaya 54. Sasa Isaya ndio anaambiwa ama Mungu anamtumia kuambia kanisa, imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na uchungu, maana watoto wako aliyewachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Panua hema yako na uyatandaze mapazia ya maskani yako. Usiwakataze, ongeza urefu, kwa maana utaenea pande za kiume, pande za kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa. Isaya akizungumziwa ama akizungumza mambo haya, Mungu akizungumza mambo ya kupanua hema, yani ujipanue, anataka kama vile unaweza kuulizwa leo watu walikuja wangapi kanisani, alafu tulikuwa sijui ni watatu, sijui ni wawili. Hawa watoto ambao wanazungumziwa ni watoto wa kiroho. Manake huyu mtu anaambiwa ya kwamba wale watoto usiyezaa na hutazaa kwa uchungu, yani kumaanisha huyu ni mtu alikuwa na mimba na alizaa kitambo. Kupanuka yenyewe katika ulimwengu wa roho ndio inatakikana, na hii kupanuka ni kwamba tayari hiyo ni kumaanisha mtu anaambia apanuke, sasa tayari ameshaongezeka. Kama ni mimba alipata kitambo, kama ni kuzaa alizaa kitambo. Sasa kupanua hema ni mahali pa kukaa ili watu wakaweze kukaa vizuri, ama akaweze kufikia sana vile amekuwa akiomba. Lakini hili neno muda mwingi, miaka mingi Mungu alikuwa ananipa na sikuwa napata ufahamu, lakini mwaka uliopita nikapata ufahamu wa neno hili zaidi. Na ukipata ufahamu wa neno hili litakusababisha uombe bila kukoma, usifu bila kukoma, na utawacha kusifu dakika 5, utasifu kwa masaa wewe mwenyewe tu bila kusaidiwa na mtu, kwa sababu kama ile kazi iko mbele ni kubwa, Mungu anakuambia panua hema, na unasifu kidogo, hutaweza kufikia. Kwani nauliza, hivi sasa mvua inanyesha, yule mtu ajalima atavuna? Yule mtu ajalima atavuna? Kwa nini hatavuna? Sasa basi, hata kuja kwa ibada ni kazi. Kama unataka yale mambo ambayo Mungu anaumba kwa maisha yako na yakaweze kukufikia, mpaka ukubali. Kama ni kusifu, usifu kwa undani. Kama ni kuabudu, uabudu kwa undani. Kama ni kusoma neno, usome kwa undani. Usisome tu mstari mmoja umetosheka na mstari mmoja. Unasoma kwa undani, maanake Panua hema yako, panua hema yako, upanue hema. Mungu muda mwingi akizungumza mambo ya kupanua hema na uache hapo hapo, hutapata. Lakini kumbe anakuambia sasa, kama ulikuwa unaenda polepole, sasa kaza mwendo, kazana. Kazana, inua mguu, utembee kabisa. Kama ulikuwa na mark time, anakuambia songa na usonge mbele kabisa. Watoto ni wengi kama utawaona katika roho. Na ndipo sababu kutayarishwa huku kwa kupanua hema mpaka sasa umwambie Bwana, nisaidie kupungua nawe ukaongezeke ili nikaweze kuona mbali. Nisaidie Mungu nikaweze kupungua nawe ukaongezeke. Nipe macho ya kiroho nikaweze kuona mbali kupitia Roho wake Mtakatifu. Enda kwanza hiyo verse 4.
Do not fear, for you will not be ashamed, neither be disgraced, for you will not be put to shame. For you will forget the shame of your youth, and will not remember the reproach of your widowhood anymore.
Endelea.
Chapter 5. For your Maker is your husband, the Lord of hosts is his name, and your Redeemer is the Holy Spirit of Israel. He is called the God of the whole earth. Verse 6. For the Lord has called you like a woman forsaken and given in spirit, like a youthful wife when you are refused, says your Lord. Verse 7. For a mere moment I have forsaken you, but with great mercies I will gather you. With a little wrath I will hide my face from you for a moment, but with everlasting kindness I will have mercy on you, says the Lord your Redeemer. For this is like the waters of Noah to me, for as I have sworn that the waters of Noah will no longer cover the earth, so have I sworn that I will not be angry with you, nor rebuke you. For the mountains shall depart and the hills be removed, but my kindness shall not depart from you, nor shall my covenant of peace be removed, says the Lord, who has mercy on you.
Haya, tusimame. Yaani utamwambia Bwana kile ninakuomba Mungu nisaidie nikaweze kuona. Manake haya mambo Mungu ameyaumba ndani yako, Mungu amekupanua na akawa anazungumza na mtu huyu, yani mtu ambaye anajiona ako peke yake, amefiliwa, anajiona yeye ni mjane. Lakini Mungu anamwambia mimi nitakurehemu, mimi nitakukusanya, mimi yani nitahakikisha umekaa vizuri. Na unajua mambo haya kama hutaweza kuyaona itakuwa vigumu sana yakaweze kukufikia. Hiyo ndio shida kubwa. Yaani wakati Mungu anasema mimi nitakurehemu, Mimi nitakukusanya, mimi nitakuweka vizuri, na wewe uoni, itakuwa vigumu. Maanake ameanza panua hema. Sasa hapo nyuma ndo anaendelea kusema, ai, unajua wewe uko na watoto wengi kuliko ule mtu anazaa. Unajua wewe hata huna mme, lakini nitakukusanya, nitakurehemu. Kwa sababu gani? Yaani watoto wako ni watoto wa kiroho, mume wako ni Yesu Kristo. Nani anaolewa na Yesu asubuhi ya leo? Sasa utaanza kujipanua, utapanua, utajipanua, kwa sababu uwe tayari kulea watoto wengi, uwe tayari Mungu akukusanye, kwa sababu kama ni Mungu anakukusanya ndio utaweza kulea, lakini ukijikusanya wewe hutaweza. Ndio unaona ni muhimu sana siku kama ya leo mtu aje kanisani, aje kuomba. Na watu wanapuuza, lakini hiyo ya kupuuza si ya muhimu. Wewe uliyekuja, kuwa tayari Mungu akaweze kukusanya. Kuwa tayari Mungu akaweze kukusanya. Mwambie Mungu, siwezi kwa nguvu zangu. Katika hii kunipanua unanipanua, na katika hii kunikusanya unayetaka kunikusanya, nikusanye. Alafu ukimwambia hivyo, Bwana nikusanye, unamwambia avunje vunje vizuizi vyote vinavyozuia usiweze kukusanyika. Kama unavitambua, unavitaja mbele ya Mungu. Yale nisiyoyaweza Bwana anayaweza.
Yale nisiyoyaweza.
Bwana anayaweza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe yale tusiyoweza unayaweza mchana wa leo. Unaweza Jehova Jireh, Jehova Nisi, Mungu mwenye uwezo, unaweza yale tusiyoweza kwako Bwana, kwa ajili ya jina lako yanawezekana kwako Baba wa mbinguni. Kupanua hema kwa nguvu zetu hatuwezi, wewe peke yako ndo unapanua, wewe peke yako ndo unatusaidia. Aila kindaramozeka remo sheke terebekanda rabazia pakalabakondo robozaya nemo la kanda rabazeke terebezia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Nazareti,
Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu Kristo. Bakala bakondorobozai remo shendere kandala bakua bakala bakondorobozeterebekia nandola kandarabakai redoria kandarabaza ramala kandarabakua gokolobo kandarabazai. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, tukusanye kwa uwezo wako, tukusanye kwa neema yako, tukusanye Baba. Ramashakatarabakia bakalabakondorobozia nendoria kandarabazia bakalabakondorobozaya remotekere kandarabo ramashakatarabakia bakalabakondorobozia. Kusanya kanisa lako Bwana, kusanya watoto wako Bwana, kusanya kupitia damu yako. Tupe Bwana uwezo, tukusanye Baba. Ramala kandarabazia remoshendere kandarabo remazakataraba kandarabakia bakalabakondorobozai ramatekele kondorobozia bakalabakondorobozai ramasheketelebekia bakalabakondorobozai indaria kondorobo.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Na ni kwa jina la Yesu tumeomba.